Rais Uhuru Kenyatta amewaongoza Wakenya katika kumuomboleza aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa Katoliki Ndingi Mwana A' Nzeki. Ndingi amefariki baada ya kuugua kwa muda kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Ndingi Mwana A' Nzeki aliaga dunia akiwa na miaka 89. Askofu huyu mkuu wa zamani atakayekumbukwa kwa misimamo yake thabiti alikuwa ameugua kwa muda mrefu. Mkuu wa kanisa Katoliki Kardinali John Njue akitangaza kifo chake alitaja asubuhi ya leo kama ya huzuni, akiwataka wote kuiombea roho yake. Ripoti zinaarifu kuwa askofu huyo wa zamani alizidiwa na ugonjwa na kupelekwa hadi hospitali ya Mater ambapo alithibitishwa kufariki. Baadhi ya viongozi wameomboleza kifo cha askofu huyo, Rais Uhuru Kenyatta akimtaja kama kiongozi shupavu aliyejali maslahi ya Wakenya. Naye naibu rais William Ruto akisema alikuwa kiongozi shupavu wa kidini aliyejitolea mhanga kupigania haki za Wakenya. Kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa upande wake alimtaja kama mwanga wa taifa aliyetegemewa kuzungumza wazi kuhusu haki na ukweli. Mwenyekiti wa Royal Media Services Daktari SK Macharia pia ametoa rambirambi zake. Kwenye taarifa anasema, nikimnukuu, alikuwa mwenye ukakamavu mkubwa wa kusema ukweli na haki hata wakati mgumu wa historia ya taifa letu. Mchango wake katika kupigania mageuzi utakumbukwa na wengi. Mwana A' Nzeki atakumbukwa kama kiongozi jasiri. Kwa wakati mmoja alikosoa serikali ya hayati Rais Moi kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mwana A' Nzeki alizaliwa Krismasi mwaka wa 1931 eneo la Mwala, kaunti ya Machakos. Aliidhinishwa kama askofu na kuhudumu katika parokia ya Machakos na Nakuru kabla ya kuteuliwa askofu mkuu wa Nairobi mwaka wa 1996 kama msaidizi wa Kardinali Maurice Michael Otunga. Alimrithi Kardinali Otunga mnamo Aprili 21 mwaka wa 1997 kama askofu mkuu wa Nairobi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.